Hawa. Ninaomba katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Najiweka wakfu Roho Mtakatifu ili unitumie. Unitumie kwa ajili ya utukufu wako na sio wa mwanadamu yoyote. Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Shangilie Bwana kwa makofi watakatifu wa Bwana. Naomba ukae pale ulipo. Bwana Yesu apewe sifa. Ni siku nyingine ambayo Mungu ametupatia ili tuweze kujifunza mbele zake, tulihimidi jina lake, na sababu hiyo ninamshukuru sana Roho Mtakatifu kwa neema hii ya leo. Amen. Tulikuwa bado kwenye wingu hilo la somo letu zuri kabisa la nyakati na majira, na Mungu alitusaidia sana kwa siku ya jana tukajifunza kwa habari ya vita ya nyakati na majira. Nikasema kuna mtu ambaye Mungu amekukusudia uvuke kwenye mahala fulani na unashindwa kuvuka hapo kwa sababu kila unapokaribia kupata upenyo inainuka vita fulani alafu unapoteza. Inainuka upinzani fulani alafu unapoteza. Na nikasema kwenye mazingira hayo watu wengi sana huenda ni nyakati zao na majira yao ya kuweza kupokea kitu fulani kutokea kwa Mungu. Ameomba muda mrefu sana, ametoa sadaka muda mrefu sana, amejitoa kwa Bwana muda mrefu sana, amedumu kwenye kuomba, amemtafuta Mungu sana, kabadilisha makanisa, ibada, watumishi na ushauri kwa ushauri, lakini bado hawezi kupenya kwenye eneo fulani. Kuna nyakati zako ambazo Mungu ameziandaa ili uweze kuvuka hapo, na zinapofika zile nyakati kuna vita itainuka ama inainuka kwa ajili ya kudidimiza ili usiweze kuvuka. Lakini wiki hii tunayo neema ya kuvuka paliposhindikana. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Na utakuja kugundua, kwa mfano jana tumeangalia mfano wa mtu mmoja Paulo, wakati anaishi maisha ambayo ni secular life, maisha ya kawaida tu ya uovu, alikuwa hana tatizo. Lakini alipoanza tu kumtumikia Mungu, vitu vikaanza kuinuka na kuanza kupingana naye. Na utakuja kushangaa kwenye maisha yetu ya leo, watu wengi wanasuffocate sio kwa sababu ya tabia zao, au sio kwa sababu hawaombi, au sio kwa sababu hawatoi sadaka. Watu wengi wanapata matatizo na wanapata upinzani kwa sababu ya asili yao. Hebu sema asili yangu. Kinachokupinga sana usiweze kwenda unakotakiwa kwenda ni asili yako. Tayari Yesu alishakuja duniani, alitukomboa, alitununua kwa damu yake. Lakini shetani hana nguvu kabisa juu yetu, hana nguvu. Kinachotuzuia sisi sio nguvu ya nje, ni nguvu ya ndani. Ni asili yetu ndio inayofanya vita na sisi. Leo Mungu anataka kutupigisha hatua hapo, tujifunze vizuri sana. Tuone kwa habari ya vita hii ya asili ni kitu gani kwenye nyakati zetu za leo. Hii vita ya asili ni vita anayoipigana mtu na asili yake. Ni upinzani anaoupata mtu kutokea kwenye asili yake. Anazuiwa asiweze kwenda na kutakiwa kwenda na asili yake. 70% ya watu kwenye uso wa nchi wana suffer the consequences za asili zao. Sio jambo lolote kwamba haombi sana au hamtolei Mungu, hapana. Anamtolea Mungu na ameokoka na mpenda Yesu, lakini asili yake inamvuta. Na nilisema jana, karibuni hapa watu wote tulioko hapa, kila mmoja anatokea aidha kwenye ukoo ama kwenye kabila. Kila mtu hapa na ukoo wake. Na jambo la ukoo ni jambo la kibibilia. Hata Yesu alikuwa na ukoo. Ina certify kwamba jambo la ukoo ni jambo la kibibilia. Na hebu tuone kwanza kitabu cha Mathayo sura ya kwanza. Nachotaka kusema ni ujenge msingi kwenye kitabu cha Mathayo sura ya kwanza ili tuweze kwenda vizuri sana. Mathayo sura ya kwanza kuanzia mstari wa kwanza nitasoma na wa pili. Biblia inasema, kitabu cha ukoo wa Yesu, kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo, mwana wa Daudi, mwana wa Ibrahimu. Ibrahimu alimzaa Isaka, Isaka alimzaa Yakobo, Yakobo akamzaa Yuda na ndugu zake. Biblia inasema kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo. Sio tu Yesu aitwaye Yusto, hapana, ni Yesu Kristo. Kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo, mwana wa Daudi, mwana wa Ibrahimu. Tunaanza kuliona hapo kwa mara ya kwanza kwenye Agano Jipya neno ukoo linatokea. Kwa hiyo hata Yesu alitokea kwenye ukoo fulani. Na hata baadhi ya vita zilizokuwa zinapigana naye, vita za mabishano, ni vita zinazotokea kwenye ukoo. Vita za kupingwa zinatokea kwenye ukoo. Nini kinachoitwa ukoo? Ukoo ni kikundi cha jamii kinachoishi ndani ya kabila.
Ukoo ni kikundi cha watu au jamii ndani ya kabila wenye asili zinazofanana. Ni kikundi cha watu ndani ya kabila fulani wenye asili zinazofanana. Utaona kwa mfano kwenye taifa letu tuna makabila mengi zaidi ya 120 sasa hivi. Lakini kila kabila ndani kuna vikundi vidogo vidogo vinavyojenga hilo kabila pamoja, ndio vinaitwa ukoo. Nitolee mfano. Kuna makabila mengi sana ambayo nitayataja kwa mfano. Mfano wa Wanyakyusa. Kabila la Wanyakyusa ni kabila pana, lakini ndani yake lina ukoo. Kuna wakina Mwasabwite, kuna wakina Mwaipungu, kuna wakina Mwakalebela, sijui kuna wakina Mwandosia, wako wengi, ni koo ziko mle ndani. Ni vikundi vya watu vinavyoishi kwa asili moja, lakini vikiungana pamoja ndo vinajenga kabila. Utaona kwa mfano kabila la Wachaga, kuna wakina Masawe, wakina Nkya, wakina koo ziko nyingi nyingi mule, Mangi sijui nani wako mule ndani. Lakini utakuja kuchunguza ndani ya hizo koo zote hazifanani. Ukoo wa kina Mwasabwite ni tofauti na wakina Mwaipungu. Ukoo wa kina Masawe ni tofauti na wakina Nkya. Ukoo wa kina Lutashobia ni tofauti na wakina sijui nani. Wako tofauti, wanatofautiana kutokana na mamlaka zinazowatamia huo ukoo. Yesu atusaidie sana watu wa Mungu. Najaribu kuwa na msingi mzuri ili uweze kunielewa, na baadaye tutaomba vizuri sana na Mungu atatutokea. Amen. Kwa hiyo hizi koo ndogo ndogo ndo zinajenga kabila kwa pamoja. Lakini utakuja kugundua kwamba kila ukoo una tabia yake. Ukichunguza kwenye ukoo wakina Mwaipungu wana tabia tofauti na wakina Mwakalebela. Kuna wengine hawa ni matajiri sana, wengine ni ombaomba sana. Kuna wengine hawa ni wachoyo sana, wengine ni watu wa elimu sana. Ni kabila moja ndani kuna ukoo, lakini ukoo huu umesoma sana. Hawa ni tia maji tia maji, kwa sababu ya ile mamlaka iliyokuwa rohoni inayoishikilia ukoo huo. Utaona sasa kwa mfano Yesu mwenyewe alikuwa na ukoo. Na neno ukoo ni neno la kibibilia. Nataka nichimbe vita zetu zinatokea wapi. Neno ukoo ni neno la kibibilia. Angalia kwa mfano kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 13. Matendo ya Mitume sura ya 13. Matendo ya Mitume sura ya 13 na mstari wa 26. Tujifunze sasa, tuanze kuona mambo fulani ambayo yatupigishe hatua. Matendo ya Mitume sura ya 13 na mstari wa 26. Biblia inasema, ndugu zangu wana wa ukoo wa Ibrahimu na hao miongoni mwenu wanaomcha Mungu, kwetu sisi neno la wokovu huu limepelekwa. Kwa maana wakao Yerusalemu na wakuu wao, kwa kuwa hawakumjua yeye wala neno wala manabii yanayosomwa kila Sabato, wameyatimiza kwa kumhukumu. Mwandishi kwenye kitabu cha Matendo anasema, ndugu zangu mlio katika ukoo wa Ibrahimu. Unaona hilo neno ukoo linaonekana tena hapo, ukoo wa Ibrahimu. Kwa neno ukoo ni neno la kibibilia, lipo kabisa. Na tunaishi sisi, tuko ndani ya ukoo. Umeokoka, unampenda Yesu, lakini unatokea kwenye ukoo fulani. Na wakati fulani vita ulionayo sio kutokea kwa bosi wako, hapana. Vita ulionayo sio kutokea kwa mkeo, hapana. Vita ulionayo sio kutokea kwa mumeo wala marafiki zako, hapana. Inatokea kwenye asili yako uliyotokea. Wewe umeokoka, lakini kwenu kwenye asili yako kuna watu hawajaokoka bado. Bado wanaabudu mizimu, bado wanakwenda kwa waganga wa kienyeji, bado wanaweza kufanya vita na wewe, na vita ya ndani ni kali sana kuliko vita ya nje. Vita ya ndani ni kali kwa sababu wanajua udhaifu wako. Wanajua tukupige wapi ili ulale. Wanajua tubonyeze wapi ili uache kuomba, usifunge mwezi mzima. Wanajua kabisa tufanye nini huyu ili tumlaze mwaka mzima asiende hata kwenye maombi. Wanajua kwa sababu ni watu wa asili yako. Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo kwenye dhana hii utakuja kugundua vita nyingi za watu zinatokea kwenye asili yao. Hebu sema asili yangu. Sema tena asili yangu. Kuna baadhi ya ukoo ambazo haziruhusiwi, kwa mfano, hauruhusiwi kuolewa, ni marufuku kuolewa. Au wengine wanakuwa na matatizo, wana vifo vinavyofanana kabisa. Biblia nitakuonyesha kuna baadhi ya watu wa asili moja ambayo matatizo aliyoyafanya baba yalisafiri akayafanya mtoto, lakini mtoto alikuwa ni mtumishi wa Mungu naye akayafanya. Utaona hata leo nilisema jana kwamba tunapookolewa kwenye ulimwengu wa roho, tunahamishwa kwenye ufalme wa giza, tunaingizwa kwenye ufalme wa mwana wa pendo lake. Lakini kwa namna ya mwilini there is no changes.
Hakuna changes zozote mwilini. Wewe umeokoka, lakini tukiipima DNA yako inafanana na baba yako, lakini umeokoka. Unanielewa watu wa Mungu? Kwa hiyo kuna mambo yanatufunga sisi, sio kwa sababu hatuko vizuri kwenye ulimwengu wa roho, hapana, uko vizuri sana, lakini kwa namna ya mwilini wanakuzuia, na wao wanajua hawawezi kukuzuia wewe kwenda mbinguni, isipokuwa unaweza kukuzuia hapa duniani, uendelee tu kupiga mark time hapa mpaka miaka 70 unazunguka tu, mpaka unafika wakati unawaza leo hii na miaka hii hata sijaolewa, nini kimetokea? Wanakuchelewesha uzunguke hapa hapa. Mungu analituma neno lake ili kutuvusha tena katika jina la Yesu Kristo. Amen. Utaona wazi kwa mfano hizi roho sasa ndani ya ukoo ndio hizi wengine wanaita roho za familia, na wengine wanakwenda mbali zaidi wanasema mizimu. Lakini hamnaga kitu kinaitwa mizimu. Mizimu ni mapepo ambao wanahatamia ukoo fulani. Ukifuatilia hapa mjini kwa mfano, hapa mjini kuna mtu kama maisha hayajaenda vizuri, wenzake wanamuuliza vipi, uliaga? Unaona hilo neno uliaga, uliondokaje kwenu? Yaani kijijini uliondokaje? Maana yake ulienda kuaga wazee. Au mambo akikuendea vibaya, anaomba jamaa, nahisi nina mikosi bwana, nimeachishwa kazi, nimefukuzwa kila kazi, hebu ngoja nirudi kwanza nyumbani. Manake anarudi kwenye asili yao kwenda kuambia jamani, nimekuja. Mambo ya mjini sio mazuri sana wazee. Watamwambia uliondoka bila kutuaga. Toa, lete mbuzi, wanachinjwa pale, wanamfanyia ibada, wakwambia haya mwanetu, nenda ukafanikiwe. Wewe unaona nimeagwa vizuri na kwenda kufanikiwa. Kumbe ni mamlaka zinakuruhusu, ulitakiwa kuja kusubmit kwetu kwanza ili uwe chini yetu, tukutume. Hata kama unakwenda Dar es Salaam kutafuta kazi, unatafuta kazi lakini si ndo tunakuoperate. Yesu atusaidie sana watu wa Mungu. Na ndio maana kuna watu mambo yakiwa magumu hapa huwa anawaza wenzake wanamchallenge, uliondokaje nyumbani? Uliaga, rudi nyumbani angalau kawasalimu wazee. Hiyo kwenda kuwasalimu wazee ni kwenda kusubmit yourself. Jamani nimekuja, naombeni mnisaidie. Utaona wazi sasa kwa mfano hizi roho zina namna ambazo zina operate. Kuna wengine unapata shida sana kwenye uzao ni kwa sababu ya hii asili yako inakushika usitoke. Kuna wengine huruhusiwi kuolewa. Hizi mamlaka za giza kwenye ulimwengu wa roho zimeliatamia kabila, huruhusiwi kuolewa, huruhusiwi hata kidogo. Lakini wewe katika kumwomba Mungu, Mungu akafungua kamlango ukapenya huko ndani ya ndoa. Lakini mule ndani moto unawaka. Moto unawaka sio kwa sababu mumeo ni mbaya, hapana. Ni kwa sababu ya asili yako bado inakutafuta. Hutakiwi kuolewa. Kwa hiyo inafanya vita ili utoke kwenye hiyo ndoa. Ndio maana kuna wakati tunawaza sema yani si bora tu nikawa single mother. Kwanza kazi ninayo. Mambo ya kuolewa olewa hawa. Unajua wanaume siku hizi wamebadilika sana. Na una gain support kwa wenzako. Wanakwambia dunia sasa sio zamani. Wanaume walikuwaga zamani bwana, hawa siku hizi hawa ni fisi tu fulani wamejikusanya kusanya. Wote wanaongea kwa vidonda kwa sababu roho za asili zinawazuia. Unapata faraja kwa wenzako, bora tu kuishi kama nilivyo. Mpaka unawaza kwa nini nimeolewa? Na unaanza kujiuliza nimeokoka na mpenda Yesu, it's okay. Lakini mbona haya yananipata? Alafu wale watu ambao hawajaokoka hawana habari, ndoa zao zimenyoka kama lula. Mpaka unawaza what happening? Kwa sababu wao wako chini ya asili yao, asili yao haiwasumbui. Kwa hiyo wanafanya shughuli zao, asili haiwasumbui, lakini kuna mahala wanazuiwa kwenda. Wewe uliyempokea Yesu hutakiwi kuzuia popote. Kwa hiyo asili inashindana na wewe ili kubane mahala iendelee na wewe. Unakwenda kwenye ndoa iko na wewe, unaanza mwaka wa kwanza iko na wewe, yaani inakutawala yenyewe. Watashindwa kwa jina la Yesu. Sema amen kwa sauti kubwa. Utaona kwenye Biblia hizi roho zilikuwa zinaoperate kwenye familia. Kwa mfano, kuna familia moja ya mzee Ibrahim. Ibrahim ni baba wetu wa imani, lakini kuna mambo yalitokea kwake. Biblia hii inatuonyesha tujifunze. Hebu angalia kwa mfano kitabu cha Mwanzo sura ya 12. Mwanzo sura ya 12 kuanzia mstari, sura ya 12 kuanzia mstari wa 10. Mwanzo 12 mstari wa 10. Nitasoma mpaka 13. Biblia inasema, basi kulikuwa na njaa katika nchi ile. Abrahamu akashuka Misri akae huko kwa muda, maana njaa ilikuwa nzito katika nchi. Ikawa alipokuwa karibu kuingia Misri, akamwambia Sarai mkewe, tazama najua ya kuwa u mwanamke mzuri na uso. Basi itakuwa Wamisri watakapokuona watasema huyu ni mkewe, kisha wataniua mimi na wewe watakuacha hai. Tafadhali usiseme wewe tafadhali useme wewe u ndugu yangu, iwe heri kwangu kwa ajili yako na nafsi yangu iishi kwa ajili yako. Huyu ni baba yetu wa imani. Yaani tunasema jamani, Ibrahim baba wa imani ndio huyu sasa. Ibrahim kulikuwa na njaa, akakimbilia Misri akiwa na Sarai mkewe.
Hapa kumbuka bado hawana mtoto. Amefika Misri akiwa na Sara, akamwambia Sara, hapa Misri wafalme wakikuona kwa sababu wewe ni mzuri sana. Biblia inasema Sara alikuwa ni mzuri wa sura, hakuna mtu kwenye uso wa nchi anayemzidi Sara. Inaweza kuwa habari mbaya kwa wamama tulio hapa na wadada, Sara alikuwa mzuri kuliko wewe. Akamwambia Sara, tukiingia Misri hawa watu wataniua mimi ili wewe ubaki uwe mtupu afu wakuoe kirahisi. Kwa hiyo tukiingia kule Misri ili mimi niwe hai, Sara nakuomba mke wangu please, usiniite mume. Don't call me a husband. Usikosee hata kidogo, uniite mimi ndugu yako. Niite mimi kaka yako. Yaani mume anaomba aitwe kaka na mkewe. Wababa tulio hapa tunajua hiyo uzito wa hilo jambo. Yaani mke wangu kaniita mimi kaka, afu mbele ya majamaa ya Mamisri yale, ili nione kabisa linakushika mkono, linakuvuta, na mimi niko tu. Huyu ni baba wa imani kweli, mimi nisingeweza. Nisingeweza hata kidogo. Kwa hiyo wakafika Misri. Unaona hapo Ibrahimu anadanganya. Anamwambia Sara kwa sababu ya njaa, anamwambia Sara niite mimi ndugu yako. Wakaingia Misri kweli. Kule Misri Sara akamuita ndugu, akamuita kaka, blaza unaendeleaje? Mfalme akasikia, hey, kumbe huyu ni kaka yako. Shemeji yangu unaendeleaje? Mfalme akamtoa Sara akalale naye. Ibrahimu ametulia tu kwenye hema lake, anajua tu saa mbili na robo siko na Sara, yuko ndani kwa mfalme. Wa baba tunaelewa, huwa tunahesabu masaa, ni kweli saa hizi anafanya. Unaanza kuwaza itakuwa saa hizi anatandika shuka. Yuko na mfalme. Huyu ni baba wa imani kweli jamani, tumpigie makofi Ibrahimu. Ameweza sana. Lakini unaona hiyo dhana, akadanganya. Sara akamuita ndugu, matokeo yake akachukuliwa na mfalme. Ndio Mungu akamtokea mfalme akamwambia umekuwa mfu, huyu mwanamke ni mke wa mtu. Ndio akamrudishia Ibrahimu akapona pale. Lakini huyu Ibrahimu baada ya miaka mbele kupita akazaa mtoto. Mtoto anaitwa Isaka. Isaka naye akaoa mwanamke anaitwa Rebeka, naye alikuwa ni mrembo. Alikuwa ni mzuri wa wakati ule sana Rebeka. Kukatokea njaa tena kama jambo la baba yake. Wakafika kwenye nchi nyingine ya Gerari, akadanganya vile vile, akamwambia tafadhali niite mimi ndugu yako. Angalia na mimi kitabu cha Biblia jamani. Mwanzo sura ya 26. Nataka uone roho ya udanganyifu kwenye familia ya Ibrahimu. Mwanzo sura ya 26. Mwanzo sura ya 26 kuanzia mstari wa 6. Biblia inasema Isaka akakaa katika Gerari. Habari za mkewe, Isaka akakaa katika Gerari, watu wa mahala hapo wakamuuliza habari za mkewe. Akasema ni ndugu yangu huyu. Maana aliogopa kusema ni mke wangu, watu wa nchi wasije wakamuua kwa ajili ya Rebeka, kwa maana alikuwa mzuri wa uso. Unaona hiyo roho ya udanganyifu? Roho ya udanganyifu inatembea, ilikuwa kwa baba. Baba amekwenda wewe mpaka Mungu akafungua tumbo akamzaa Isaka. Kamezaliwa ka Isaka, kamekuwa mpaka kameoa. Ibrahimu alishapotea zamani kule, Isaka akayatenda yale yale. Nataka uwaze kidogo. Wakati Ibrahimu anadanganya hapa, Isaka alikuwa hayupo, alikuwa hajazaliwa bado, si ndio jamani? Kwa hiyo alikuwa hajui kama baba yangu aliwahi kudanganya na mimi acha niige nidanganye. Alikuwa hajui chochote, wala hajawahi kuhadisiwa. Wa baba tunaelewa, huwezi kumhadisia mtoto hizi habari. Alikuwa hajahadisiwa. Kwa hiyo Isaka akajikuta automatically ana attempt kama alichokifanya baba yake. Roho ya udanganyifu imetulia. Ni baba wa imani kweli, Mungu yupo, anamtolea Mungu sadaka, lakini ana kaudanganyifu kwa sababu ya hofu. Unaanza kuona sasa position yako ilivyo. Unaweza kuwa umeokoka kabisa 100% na unampenda Yesu, lakini bado kuna vitu unavifanya sio wewe, asili yako inakuvuta uvifanye kwa sababu baba yako alivifanya. Unafikiri Ibrahim si alidanganya hapa? Alipokufa hapa Ibrahim anaenda motoni? Wapi? Ni mtumishi wa Mungu, Mungu ameweka agano na yeye. Unaanza kuona sasa kinachokwenda mbinguni sio huu mwili. Anayekwenda mbinguni ni wewe ambaye ni roho. Hebu sema mimi ni roho. Huo mwili unabaki hapo ulimwenguni. Ndio maana maandiko nasema kwenye kitabu cha Mwanzo, mavumbi wewe na mavumbini utarudi. Ile kauli hauambiwi wewe, ile kauli unaambiwa mwili wako. Mwili wako ni mavumbi, wewe sio mavumbi, wewe ni pumzi ya Mungu, lazima urudi kwake. Haleluya. Ile kauli anayeambiwa ile kauli ni mtu wako wa nje. Ndio maana ukisikia kwenye misiba, huu mavumbi wewe na mavumbini utarudi, pale ndio mpaka mlevi anakuwa mpole mdogo kama Pilitoni, kwa sababu kaambiwa ni mavumbi. Lakini sisi sio mavumbi, sisi ni roho. Hebu sema mimi ni roho. Ibrahimu hapa amedanganywa, lakini ni mtu wa Mungu. Hata alipokufa, na huwezi kuona hapa Ibrahimu mahala alisema, baba nakuja mbele zako, nisamehe kwa sababu nilidanganya kwamba Sara sio mke wangu, naomba unisamehe Bwana. Ibrahimu kamaliza kudanganya hapa, akaendelea tuna mambo yake. Ana mishe zake, Mungu anaendelea kumtumia. Mungu alikuwa anajua mwili una hofu zake, mwili una udhaifu wake, mwili una matatizo yake. Kuna wakati utafika ni Mkristo kweli, lakini utakataa hata kuibeba Biblia. Anajua.
Anajua kabisa umeokoka, unampenda Yesu na morning glory unahudhuria, lakini katikati ya wafanyakazi wenzako ofisini wakikuuliza umeokoka, unakuwa na tashushu, unatashushu kujibu. Wokovu ni kwa wote jamani. Kwani mbona unaniuliza uliza kuna nini? Unaanza kuhisi vibaya. Anajua kuna wakati utaanza kuhisi aibu. Anajua. Na anajua unakosea, kwa sababu kinachokosea sio wewe wa ndani, ni huyo wa nje. Mwili unatamani mambo ya duniani. Yesu atusaidie sana watu wa Mungu. Unaona sasa akadanganya, lakini alichokifanya baba anafanya na mtoto. Utaona jambo la ajabu sana mbele kule. Huyu Ibrahimu alikuwa na Sara mkewe, Sara alikuwa tasa. Ikatokea siku moja Mungu akafungua tumbo la Sara akazaa mtoto Isaka huyu. Isaka akaoa mwanamke naye akawa tasa. Yule mwanamke Mungu akafungua tumbo akazaa mtoto Esau na Yakobo. Esau na Yakobo, kutokea kwenye Yakobo, Yakobo akaoa mwanamke anaitwa Raheli. Raheli naye akawa tasa. Yaani utasa umeanza kwa babu, unakuja kwa mtoto mpaka kwa mjukuu. Unaona hizo chain? Fungua na mimi kitabu cha Mwanzo. Mwanzo sura ya 11. Nataka ni certify ninachokiongea na maandiko matakatifu, isiwe tu hekima na maneno ya kiwanadamu. Mwanzo 11:30. Mwanzo 11:30. Biblia inasema, na Sarai alikuwa tasa, hakuwa na mtoto. Full stop. Huyo ni Sara, alikuwa tasa, hakuwa na mtoto. Angalia sasa kitabu tena cha Mwanzo hiyo sura ya 25. Tuluke pale sura ya 25 mstari, Mwanzo sura ya 25 na ule mstari wa 21. Mwanzo 25:21, Biblia inasema, Isaka akamuomba Bwana kwa ajili ya mke wake, maana alikuwa tasa, naye Bwana akamuitikia, na Rebeka mkewe akachukua mimba. Unaona hilo? Sara alikuwa ni tasa, wakazaa mtoto Isaka. Kwa hiyo mtoto kazaliwa kutokea kwenye roho ya utasa. Mungu kafungua tumbo, kamezaliwa ka Isaka. Kamekwenda ka Isaka, kakamchumbia mwanamke anaitwa Rebeka, kakamuoa. Rebeka naye akawa tasa. Utasa ukahama kwa bibi, ukahama kwa Sara, ukaja kwa mkamwana, naye akawa tasa. Unaweza kuwaza kwamba utasa huu wa Rebeka ulikuwa ni wa bahati mbaya, ulikuwa ni wa makusudi. Yaani roho ya utasa imetoka kwa Sara, imekaa kwa Sara hajazaa, Mungu akaifungua tumbo, ikaluka, ikasema namlukia huyu mkamwana wake, mkamwana wake tasa. Manake mapepo wanafunga uzao usipite kwa Ibrahimu. Anatoka mama, anakuja mtoto aliyeolewa. Ukitoka hapo angalia tena andiko hili. Mwanzo sura ya 30 kuanzia mstari wa kwanza. Mwanzo 30 kuanzia mstari wa kwanza. Uone habari hizi za Raheli. Mwanzo 30 mstari wa kwanza, Biblia inasema, naye Raheli alipoona ya kuwa hamzalii Yakobo mwana, Raheli alimuonea ndugu yake wivu, akamwambia Yakobo, nipe mwana, kama sivyo nitakufa mimi. Yakobo akamghadhabikia Raheli akasema, je, mimi ni badala ya Mungu aliyekuzuia uzao wa mimba? Unaona? Anaanza kuona kwamba huu uzao wa mimba wako umezuiwa na Mungu, sio mimi bwana. Kwa sababu Yakobo hana maarifa kujua kwamba mama alikuwaga tasa, bibi alikuwa tasa. Ndio tulivyo leo, unaishi leo, kuna kizazi kimepita, kilikuwa na maisha yanafanana na yako. Aliyetenda babu, baba hakutenda, unakuja kutenda wewe. Unaanza kuwaza tabia nimeitoa wapi? Umeitoa kwa asili iliyopita zamani, ndio inakuvuta shati usiweze kutoboa hapo. Mimi nasema kwenye wiki hii, yoyote aliyeshikwa na asili ya kwao itakuachia kwa jina la Yesu Kristo. Lazima ikuachie uende kwenye hatima yako kwa damu ya Yesu Kristo Nazareti. Amen, watakatifu wa Bwana. Kwa hiyo unaona ni repetition ya matatizo. Jambo moja la kushangaza, Ibrahimu alipofeli kupata mtoto, mkewe akamshauri hivi, ingia kwa kijakazi huyu Hajiri nizalie mwana. Ibrahimu akalala na Hajiri akazaa mtoto anaitwa Ishmaeli. Wa baba ukiwaambia ingia kwa mjakazi nizalie mtoto, usifikiri tutabisha. Na nielewa watu wa Mungu, usifikiri tutabisha. Ibrahimu alipofanya vile, baadaye akapata mtoto anaitwa Isaka kama nilivyosema. Isaka akaoa mke anaitwa Rebeka. Wakazaa watoto Esau na Yakobo. Kutokea kwenye Yakobo akaoa mwanamke huyu Raheli. Raheli alikuwa ni tasa. Raheli naye akamshauri Yakobo, akamwambia ingia kwa Bilha mjakazi wangu uzae mtoto. Ameanza babu, amezaa na hausigeli.
Akapita pale mtoto mambo yakawa salama. Mjukuu kule mambo magumu, akaingia kazaa na usigeli. Shida ya kuzaa na usigeli inaanzia kwa babu, inamluka baba, inakuja kwako. Kuna watu leo tuna suffer the consequences ambazo hatukuzisababisha sisi. Ndio maana Maombolezo sura ya 5 mstari wa 7 maandiko yanasema wazi, baba zetu walitenda dhambi nao hawapo, na sisi tumeyachukua maovu yao. Maandiko yako bayana, watu wa Mungu. Tunasuffocate mambo tusiyoyaweka sisi. Lakini kuna roho zinatushika. Tumeokoka kweli, tunampenda Yesu na mbinguni unaenda. Swala la kwenda mbinguni na kufanikiwa hapa ni vitu viwili tofauti. Unaweza kuwa maskini, hujasoma habari kwenye kitabu cha Biblia, na yule maskini amestarehe, lakini ni maskini, na tajiri anapata shida. Unaweza kuwa maskini ukaenda mbinguni. Unaweza kuwa tajiri ukaenda mbinguni. Kwenda mbinguni ni guarantee, lakini hapa kufanikiwa sio guarantee, ni mpaka ufanye vitu fulani hapa. Mbinguni ni simple tu, mpokee Yesu, ishi maisha matakatifu, liabudu jina la Bwana, basi utaondoka. Lakini hapa unaweza ukampokea Yesu, ukaimba praise and worship team, lakini bado ukawa unaomba nauli hapa. Hapa. Kwa nini hivyo? Na ndio maana utaona ugumu wa maisha yangu mimi ni tofauti na huyu. Ndio maana wakati mwingine unaweza ukamtazama mwenzako anafanikiwa haraka mno. Kuna watu duniani akigusa tu kwenye kazi kaitwa interview. Unamwona yule vipi? Niliitwa interview bwana, leo tuko oral. Kesho written. Unajua amenifanyia, niko kwenye probation period. Mpaka unawaza mimi nini kinatokea? Wewe umeshaandika, umeomba ma interview, umeomba nafasi za kazi. Kuna posti zingine unaomba unajua tu sipati, lakini unaomba. Unaomba TRA na ulisomea sijui elimu. Unajua tu yani ni butua butua. Unasikia kuna posti za upolisi umo. Na wewe uko pale kwenye stationery, nataka ni apply upolisi. Mpaka nakuuliza wewe ndo huwezi jua bwana, Mungu ana yake. Yaani unajifariji tu. Kwa sababu asili ya kwenu imekaba, hautakiwi kutoka, hutakiwi kupata kazi, hautakiwi kuolewa, hutakiwi kuzaa mtoto. Yaani kati ya mambo magumu, niliwahi kusema huu ushuhuda mahala hapa. Dada mmoja alichumbiwa na kaka. Huyu dada alivyochumbiwa na kaka, uchumba ukaenda ukaanza kutangazwa, akavikwa pete, process zikaendelea vizuri sana. Ikawa anaelekea kwenye harusi. Huyu dada akaanza sasa anatembezwa na yule kaka kutambulishwa kwa mashemeji. Leo tunaenda kwa binamu wa Mikocheni, haya. Kesho kutwa bwana nafikiri tukamtembelee shangazi wa makuburi. Okay. Wanakwenda makuburi kwa shangazi. Shangazi anajua mkamwana amekuja, kwa hiyo anaandaa, unajua tuna shangazi ndio baba. Anaandaa machopo chopo, watu wamekula vizuri sana. Huyu kaka siku moja akaota ndoto. Siku ya kwanza akaota ndoto, vibabu viwili vinamtokea vikamwambia, we kijana, tunakuambia achana na huyu dada, huyu ni mtoto wetu, usimuoe. Vikaondoka. Siku ya kwanza kaka akakaa kimya, akajua tu it's a dream, ni ndoto tu. Mara ya pili akaviota tena vikaja, vikamwambia tunakuonya, hii ni mara ya pili. Kaka wa watu akasema ni ndoto. Vikaja mara ya tatu kwenye ndoto vibabu vikamwambia hii ni mara ya mwisho, tukija tena tuongei na wewe, usimuoe huyu, hatakiwi kuolewa. Kaka watu akaamka, akampigia simu yule dada, tuonane mahali. Wakaonana mahali, wakapata pale juisi safi, ilikuwa ni lunch time. Aliitwa kwenye mambo ya lunch time haya, akapewa lunch, kapigwa lunch nzuri sana. Kumbe kaka na ujumbe wake kwamba dada, leo ni mwisho, na mahali niliyotoa na isamehe, utajua cha kufanya. Lakini akamuuliza kwa nini, akasema mimi nimeota ndoto, babu zako wamenifuata, babu zako. Kila ndoto iko kwenye ulimwengu wa roho. Kila unachokiota kiko rohoni. Kila kilichopo rohoni ni roho. Roho inaweza ikavaa umbo lolote, sura yoyote. Ndio maana kuna watu wanaoota baba zao waliokufa. Sio baba yako, ni roho za familia hiyo. Inaweza kukamaflaji sura ya mdogo wako, alafu akalala na wewe usiku. Ukasema nimeota kabisa kaka yangu, jamani, kaka yangu ananishawishi masuala ya kujamiiana. Sio kaka yako, wanaivaa sura ya kaka yako sababu yuko ndani ya hiyo ukoo. Wanakuja kushia na wewe. Mpaka unawaza what happening? Namuota mama anapigana na mimi, ni wao wanaivaa sura ya mama. Ndio maana kwenye jamii watu wameitwa wachawi pasipokuwa na maarifa. Unasema tu shangazi yangu ni mchawi sana, mchawi sana. Of course, unaweza ukamwona mchawi kwenye ulimwengu wa roho. Lakini kuna sometimes huwa wana camouflage sura ya shangazi yako, alafu wanakuja kukuangia. Wewe ukiamka unawaza shangazi wa Itaka ni mchawi sana. Ba mdogo wa Himu amekuja leo na viungu. Kwa nini anafanya uchawi ba mdogo? Wanavaa sura wao. Yesu atusaidie sana watu wa Mungu. Kwa hiyo asili hiyo ikamvuta nyuma. Huyo dada mpaka leo naongea hajaolewa. Alafu ni Mpentekoste. Anasali kanisa fulani ambao siwezi kulitaja. Unaweza kuwa umeokoka. Swala kuokoka kwenda mbinguni na kufanikiwa hapa ni two things distinctive, yani tofauti jamani. Usiwaze kwamba nishaokoka kwa nasubiri kila kitu tambalale. Tunaimbaga hapa tambalale kwa Yesu. Maisha yako yakoje? Ni tambalale? Sio kweli.
Amen, watakatifu wa Bwana. Kuna mambo tunatakiwa kufanya. Amen. Hebu naomba usimame. Naomba usimame pale ulipo. Kwa sababu ya wakati wetu. Naomba usimame pale ulipo. Kwa neema ya Mungu tutaendelea tena kesho. Kwa hiyo kuna watu ambao tayari wao wameshahukumiwa na wanatembea kwenye keji. Wanakuja kwenye morning glory wako ndani ya keji. Wanakwenda kanisani wako ndani ya fence, huruhusiwi kuvuka. Kuna alama za mipaka hutakiwi kuvuka. Hii wiki lazima tuvuke kwa jina la Yesu Kristo. Kama Mungu aishivyo, lazima kila mmoja wetu avuke kwa jina la Yesu. Na inawezekana kuvuka kwa damu ya Yesu Kristo Nazareti. Ndiyo maana Mungu akaniambia mambo ya kufanya. Siku ya Ijumaa, kabla tujaingia kwenye maombi, siku ya Ijumaa tutakuwa na maombi ya pamoja siku ya Ijumaa. Siku ya Ijumaa kila mmoja ataomba kwa nguvu sana. Lakini kuna mambo ya kufanya. Tunataka tuiruhusu mbingu iingilie maisha yetu. Tunataka tuiambie mbingu ya Mungu mwenye enzi. Hatutaki zingine. Mbingu ya tatu ya Mungu mwenye enzi ambaye amekaa kwenye kiti chake cha enzi. Tunamtaka Mungu kama alivyo aingilie maisha yetu. Yaani Mungu, mbingu zishuke hapa ndani, zidhihirike ili maisha ya kila mmoja hapa ndani. Kama kuna kifungo kilikuzuia kikuachie kwa jina la Yesu. Kama kuna laana ulitupiwa ikuachie kwa jina la Yesu. Kama kuna kamba za dhambi zimekushika zikatike katike, na inawezekana. Haleluya. Kwa hiyo siku ya Ijumaa nitaomba kila mmoja kuanzia mimi tuwe na maombi specific. Kila mmoja personal anajijua. Ulipokwama uwe na maombi ya kumwambia Bwana. Na kila mmoja tutafute kujitoa kwa Mungu, tujipendekeze kwa Mungu sana ili Mungu adhihirike kwetu. Kila mmoja ulipo utaandaa sadaka yako mwenyewe binafsi, personal, wewe ni siri yako. Andaa sadaka kusukuma maombi. Nikwambie kidogo, nikupe password. Kuna wakati mtu sio prayerful, sio muombaji mzuri, sikilizeni. Ukiwa sio muombaji mzuri sana kama wengine, uwe mjanja wa kiroho. Sadaka ina sauti. Sadaka inaweza kukutetea. Sadaka inaweza kumwambia Mungu aombi, lakini tazama inaongea. Sadaka inaongea. Unapotoa hata kama sio muombaji. Unajua kuna wale watu hawataka kuomba, anasema tu asante Yesu. Asante. Mpaka mnamaliza maombi, yeye kashaka, amefungua na Instagram, yuko DM. Sio muombaji, hana point, akisema tu kidogo zimekata. Mimi nakushauri mshangilie Bwana kwa ajili ya watu hao. Wewe tumia tekniki hii sasa, ndio lango hilo. Kwa hiyo siku ya Ijumaa kila mmoja nitaomba kama itawezekana, watumishi wa Mungu, tupate bahasha ambazo kila mtu weka sadaka yako kwenye bahasha. Tutazitoa hapa maalum sana, tutaomba pamoja wote na Mungu wetu atatutokea kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Kwa hiyo Ijumaa ni siku ya kuzialika mbingu zihusike kwenye maisha yetu. Yaani personal, mbingu ishuke kwa ajili ya ukoo wako na familia yako na asili yako. Nataka tuombe sasa. Tutaomba nini? Tutaomba kwamba chochote unachokipitia kutokea kwenye asili kwa namna ya mwilini kikuachie uende kwenye hatima yako. Tunaanza kuvivunja vunja leo, haleluya. Mpaka Ijumaa tutaushusha ukuta wote kwa jina la Yesu Kristo. Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema.
Nena mema,
Damu ya Bwana Yesu inanena mema.
inanena mema,
Damu ya Yesu inanena mema.
inanena,
Damu inanena mema. Inanena mema. Inanena mema. Hiyo damu, damu yanena ushindi. Hey! Yanena ushindi. Yanena ushindi. Hiyo damu, damu inanena mema. Haleluya! Yanena mema. Inanena mema. Funua kinywa chako sasa, kemea asili yako kwa jina la Yesu. Robo saba hapa Baba, katika jina la Yesu Kristo.
Tunakuja mbele zako watoto wako Bwana. Kwanza Mungu, popote tulipokukosea, ninaomba msamaha kwa jina la Yesu. Naomba msamaha kwa niaba ya watu hawa, naomba msamaha kwa niaba ya mama huyu, naomba msamaha kwa niaba ya baba huyu. Tulipotenda makosa popote, tukafungulia milango ikatushtaki, tukafungulia milango ikatushambulia. Baba, tunaomba rehema zako tunapoiendea wiki hii ya kuangusha ukuta, ukuta wa asili. Naomba rehema.